Mmoja kati ya wajasiriamali maarufu sana duniani sasa hivi anatokea South Africa, anaitwa Vusi Thembekwayo. Aliwahi kusema kwamba moja kati ya ujuzi wa muhimu sana wa kila mjasiriamali ni ujuzi wa kuwasilisha. Kila kampuni unayoiona leo, Google, Amazon, Facebook, kampuni yote kubwa unayoifahamu, kuna mtu alikuwa na wazo alafu baadaye akaliwasilisha kwa watu ambao wakalielewa, wakaamua kuweka fedha, alafu hilo wazo likaja kwenye uhalisia. Kwa hiyo kila mtu tuna mawazo, tuna bidhaa, tuna huduma na tunahitaji ziwafikie watu, watu waelewe thamani iliyo kwenye huduma zetu au bidhaa zetu ili watupe pesa. Lazima tujue namna ya kuwasilisha thamani ya huduma, bidhaa au wazo ulionalo. Kama ukishindwa kuwasilisha, hiyo pia inaamua kwamba linapokelewa kwa namna gani, kwa sababu ukiwasilisha vibaya pia litapokelewa vibaya, lakini ukiwasilisha vizuri litapokelewa vizuri. Kila kitu tunachokiona duniani ni matokeo ya wazo. Kuna mtu alikuwa na wazo, akajua namna ya kuliwasilisha kwa watu sahihi na akaliwasilisha vizuri. Alipoliwasilisha vizuri, lilipokelewa vizuri na watu wakalipokea na wakampa fedha, wazo lake likawa halisi. Ukiwa na bidhaa, hata kama unauza kitu gani duniani, unajua uwasilishaji ni kwamba unaweza hata ukauza mawe na watu wakayanunua. Ni namna tu ulivyowasilisha, lugha nyepesi inayoeleweka, uka communicate value na watu wanaipokea. Kwa ujuzi namba moja wa kila mjasiriamali, na ni wa lazima, hata sio ombi, ni lazima ujifunze communication skills. Lazima ujue namna ya kuwasilisha kitu ulichonacho kwa walaji wako au kwa wale ambao ni wateja wako. Ni ujuzi wa lazima na ni wa muhimu sana. Hakuna mjasiriamali mkubwa au mfanyabiashara mkubwa unayemfahamu ambaye amefika hapo alipo bila kuwa na ujuzi wa kuwasiliana kwa usahihi au kuwasilisha thamani ya kile anachokitoa kwa walaji wake.